Hapa ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi naitwa Saidi Mbegu na behind the camera ni Jailan Kilonzo. Hapa nilipo nipo katika mgodi ambao kwa macho yako unaweza kuona labda ni pango. Hii ni sehemu ambayo vijana wenzako na wamama, kina dada, wazee wanajipatia ajira. Ni mgodi wa kuchimba mawe na ndio mgodi mkubwa kuliko yote hapa Kilimanjaro. Leo tumekuja kuzungumza nao, watatueleza ulianza mwaka gani, changamoto wanazopitia, lakini kuna vijana ambao wanapata ajira hapa zaidi ya vijana wangapi, wako vijana wangapi, na nafasi za ajira je, zipo? Kwa wewe ambaye unatazama Ayo TV sasa hivi uko mtaani unaona labda hauna kazi, lakini kupitia interview hii hapa na mahojiano haya unaweza kufahamu namna gani ambavyo ukaja ukapata nafasi ya kazi na maisha yakaendelea.
Mimi naitwa Madaraka Msangi, ni mwenyekiti wa mradi huu wa vijana Volcanic Blocks. Tulianza shughuli hizi miaka ya 1986, lakini baadaye tulianza kujiunganisha kidogo kidogo, tukawa kikundi, tukasajili, tukapata hati ya usajili, pia tukapata na leseni. Hapa tunashughulika na madini ya ujenzi, matofali ya volcanic blocks na moram. Katika mradi huu tumetengeneza ajira kubwa tu na watu zaidi ya 80 wanafanya kazi yao permanent members yao, non members wako zaidi ya 50. Na kwa sasa hivi kazi sio nzuri sana kwa sababu ya changamoto ya barabara. Mgodi umepoteza ile sura morphology. Kwa hiyo tunataka ufadhili wa kutengeneza njia ya kuingia mgodini tuweze kuuza hicho ambacho tumeshakitengeneza kwa sasa hivi. Kwa hiyo tukipata mtu akutusupport tukatengeneza hii njia, tunaweza tukatengeneza pasenti kwake na sisi tupate pasenti zetu. Hata hivyo serikali haijatuacha sana, imetusaidia sisi elimu ya uchimbaji. Ofisi kama hii tulipata 400,000 kutoka kwenye Mwenge na Mheshimiwa Rais awamu ya pili, tukapaua, tukamaliza, tukapiga rangi. Kwa hiyo ndio inatusaidia kuweka kumbukumbu zetu za ofisi. Changamoto nyingine ni jinsi ya kutengeneza tofali. Tunatengeneza kutumia nguvu, mikono na vifaa duni. Hatuna vile vifaa kamili kama vile mashine za kukata. Tunatumia mashoka, springi za gari zile zilizochomewa, mapanga. Kwa hiyo tunatumia nguvu nyingi, uzalishaji kidogo. Kwa hiyo tukipata ufadhili wa kupata, tukishauza mora ndani una zaidi ya bilioni hata 1 point. Sasa kuna mashine ni milioni 6 T-money, lakini dola ni T-money ni milioni 200, lakini dola ni milioni 6. Tukipata hizo tunanunua mashine, tunaendelea kukata. Na bahati nzuri sana serikali ya Magufuli, tunamshukuru sana yule mzee, ametuita Dar es Salaam mara mbili, tumeongea naye, ametusikiliza mashida zetu zote na anazifanyia kazi vizuri. Unaona kama kipato cha uchimbaji madini kimeongezeka, nchi inaongeza ule mzunguko wa nchi kwa kupata faida unaonekana mzuri kupitia zana nani sekta ya madini. Kwa hiyo tunampongeza Mheshimiwa Rais sana pamoja na wafanya walioko chini yake, Mama Samia, alafu na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa yuko vizuri, na Biteko pia wanatusaidia sana, wanatuhendo vizuri kama watu wachimbaji. Mwisho kabisa tungepata ufadhili wa kuchimba nje kama mlivyoiona ilivyokuwa gap. Tungeuza hizo mali huko ndani, ni hela tu ambazo tunaweza kugawana na huyo bwana atakayetufadhili. Na tumeshaanza process ya kwenda kwenye mikopo, lakini collateral zetu haziendani na watu wa benki. Watu wa benki wanasema wanataka collateral ambazo za nyumba, hati za umiliki. Sasa sisi leseni zetu hazisemi hivyo. Kwa hiyo serikali imeshatuahidi kwamba wataongea na watu wa benki waweze kupunguza hizo conditions za kusema kwamba wanataka collateral za miaka mingi, kwa mfano hiyo niliyosema ya lease. Na nadhani kwa serikali iliyopo sasa hivi tutafanikiwa, ila tumpe tu mzee kura akae miaka 5 ili aweze kuzibua. Akizibua tunaisha ile maisha ya wanaita thinking positive.
Sio yale maisha tena ya kuishi kwa kubahatisha nini, kila mtu analalamika shida, no. Tumsupport huyu mzee amalize yango yake hii, tukae naye vizuri. Asanteni.
Umesema kuhusiana na barabara ni changamoto, na kule ndani kuna mali yenye thamani ya bilioni 1.
Yeah.
Changamoto sasa hiyo ambayo ni barabara kuitengeneza iweze kupita magari, iweze kuchukua hiyo mali huko ndani, inagharimu kiasi gani?
Oh, okay. Tulipiga mahesabu na makandarasi hawa wenye hizi bulldozer, wakasema siku 3 mpaka 5 unaweza kukamilisha, ambayo inagharimu milioni 15. Yeah. Inamaliza kazi vizuri tu. Walianza mababu zetu vita pili ya kuu ya dunia 40 huko, lakini kidogo kidogo wakafikia 1986, vijana ambao wamemaliza shule hawana kazi, tukaiga zile teknolojia za wazee, ndio tunaendeleza sasa hivi. Kwa hiyo imetusaidia kujenga nyumba zetu, wananchi wanapata ajira, barabara zinajengwa, mashule, vituo vya polisi, zahanati. Kwa kweli huu mradi ni mzuri sana, umetusaidia mambo mengi sana. Yeah.
Na kwa sasa kuna takriban ya vijana wangapi wanafanya kazi hapa
Tuna vijana 84 sasa hivi. Na huu ni wakati wa shamba, kuna wameenda kuvuna wengine, lakini wako 84. Yeah.
Mimi naitwa Amina Nuru Mdee, na miaka karibu 15 kwenye eneo hili.
kwenye eneo hili?
Nimeweza nabeba, natoa nje, nalipwa, nasomesha watoto shule, watoto nawalisha chakula, na watoto 6
Watu sita na baba yao yupo pia.
hawana baba. Ndiyo.
Unapataje fedha kwa ambavyo unafanya hivi?
Napata fedha kwa jinsi ninavyobeba hivi nalipwa.
Tofali moja shilingi ngapi?
Tofali moja nalipwa shilingi 100.
Shilingi 100. Kwa siku unaweza kubeba matofali mangapi?
Ndiyo. Kwa siku naweza kubeba tofali 50.
100 unazipiga mara 50.
Hii serikali ikituweza kutusaidia hizi fedha itatupunguzia uzito wa hii kazi.
Sawa sawa. Asante sana kwa muda wako mama.
Ndiyo.
Pole na kazi.
Asante.
Wanakoji
Mimi naitwa Felista Otto, mkazi wa Uhuru. Hii kazi nimeanza sasa hivi ni mwaka wa 30 nikifanya hii kazi.
Mm.
Ndio nimelelea watoto wangu, nimesomeshea watoto wangu, na mpaka leo kwa kweli bado naendelea nayo. Mimi na watoto watano.
Watano. Na wote umewasomesha kupitia kazi hii.
Kazi hii.
Na namna ambavyo kama unaweza ukatueleza namna ambavyo unapata pesa labda kwa jinsi ambavyo unapasua. Na tumekutana na mama akasema tofali moja yeye akibeba anapata shilingi 100. Kwa upande wako?
Kwa upande wangu kwa kweli hii kazi kwetu ni ngumu sana. Kwa sababu mpaka ulipasue, ulitoe kama lidude kama hilo unavyoliona hapo. Ulipasue pasue mpaka uje upate hela. Kwa kupata hela mimi kwa limoja hapa napata shilingi 150. Shilingi 150 kwa siku na uwezo wa kutoa labda kama tofali hizi nimeanzia asubuhi na jioni hii ndo namalizia, labda nitapata tofali 25.
Sawa sawa. Changamoto kwenye kazi yenu hii ni nini hasa? Labda
Changamoto ya kwetu kama serikali tungeweza kuiomba kwamba itupe kipaumbele, kama vile kama sasa hivi tunahitaji barabara, tunahitaji mahali mashine ya kupresi bidhaa zetu, yani ukataji.
mashine kukata
Yani kama tungepata tu uboreshaji kidogo wa kutusaidia sisi, kwa sababu kwa kweli sasa hivi tunaomba msaada kwa serikali. Tangu miaka yote tumeanza mpaka leo tupo nayo. Kwa hiyo serikali ingetuangalia na sisi humu ndani tunapofanya kazi katika mazingira magumu hivi, basi ingetuwekeza kidogo tupate tu njia yetu ya kufanyaje, ya kuweza kuprocess nini bidhaa zetu zitoke
na vifaa.
na umeme
kwa uwepesi yani.
Sawa sawa.
Umeme ndani labda kidogo tungepata maji, unaona, tungepata maji, tungekuwa labda kidogo afadhali tumepungukiwa, lakini sasa hivi tuna changamoto ngumu sana ya kupata hii fedha hapa ndani. Kwa sababu huu udongo huu unavyouona, kuutoa hapa mpaka upeleke kule nje ni gharama moja kubwa sana ambayo inatukosti sisi wakataji tunavyotuona hapa.
mora
Unatakiwa usombe tena kwa debe upeleke kule. Lakini kama tungepata njia za kuingia gari pale kwenye mlango wetu ule, sasa basi pale ingekuwa ni rahisi sisi kwa kupakia kwenye gari.
mpikia
Mimi sijui kama serikali inaweza kutupa msaada.
Kama unaona kama mabonge mabonge haya.
bambara
Hiyo unaona kwamba faida gani ambapo ukija kuangalia kuna faida kama mbili, tuseme tatu. Ama mabonge mabonge ni haya ambayo tunasema ukitoa tofali ndio yanabaki haya mabonge mabonge. Ama mabonge mabonge yanayobaki haya yanatengenezea misingi, yani roughly hizi. Ile unajaza kwenye misingi na kujenga misingi badala ya mawe.
Msingi wa nyumba,
Misingi ya nyumba na kujaza kwenye mashimo ambayo kwenye barabara yaliyochimbika. Huu moram faida yake ambayo kwamba kama tungetengenezewa labda njia ikaingia ndani, ina maana huu moram hapa tunaweza kuuza kila lori shilingi 20,000. Na ukiangalia hapa ndani kuna moram zaidi ya kitu kama hata ni tuseme kitu kama lori ngapi? Kama lori zaidi ya hata 100,000 kuanzia kule, maana toka mgodi umekatwa hapaja ingia barabara. Kwa hiyo ina maana kwamba moja faida ya hii kitu ni kwamba tunapata pasenti kupitia moram. Pia tunakuja pia unakuta mazingira ya utendaji yanakuwa marahisi.
Marahisi, pesa.
Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo hapa pia ukigeuka hapa ni faida ambayo ni kwetu. Serikali inafaidika nini na hapa? Serikali inafaidika hapa na mambo tuseme chungu mzima. Moja, serikali kuu inanufaika kwa sababu tunalipa leseni. La pili, tunalipa mapato yale ya serikali tunaita nini?
Rabaha,
Mrabaha. La tatu, halmashauri tunawalipa mapato ambao wanapata vipi percent.
kijiji,
Kijiji tunawalipa kwa sababu kila lori tunalipa kijiji, mraba na halmashauri. Kila tofali moja tunaloliuza serikali kuu bado tunalipa mraba, kijiji na halmashauri. Kwa hiyo ukiangalia kiasi gani kwamba hii kazi sisi tunafanya sio kwa manufaa yetu, pia na serikali kuanzia ngazi za juu, katikati mpaka chini wananufaika. Lakini wengi wako hapa unakuta kuna ukiangalia kama sasa hivi ukiangalia inabeba age zote, miaka yote. Kuna kina mama wanaofanya kazi huku ndani wanakata, wanaobeba. Angalia baba kama huyo, na kuna wengine ambao hawapo, vijana. Kwa hiyo kuna marika mbalimbali ambayo anafanya hizi kazi ndani ya mgodi. Kwa hiyo ni kiasi gani ambacho labda tulikuwa tunaiomba serikali jaribu kutoa support. Kwa sababu unajua mimi naelewa kwamba mtu anapojiwezesha na wajaribu unayo kuwezeshwa.
Anawezesha.
Kwa sababu ukiangalia kazi kama hii mtu anaangalia anaona kuliko nende labda akachukua kitu cha mtu na mazingira kama haya, mtu anaona kwamba ngoja nikatafute jasho langu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nashauri serikali iangalie mazingira watu wanayefanya kazi na kile wanachokifanya iweze kuwasupport. Kwa sababu mimi na imani kwamba kuna watu wengine wanaweza kutaka tu labda mazingira mengine ambayo tu ni ya kawaida, lakini unakuta kuwasupport ilikuwa ni haraka, lakini muangalia mazingira magumu yalivyokuwepo. Lakini na imani kwamba serikali inanufaika na watu binafsi wananufaika. Pia ukiangalia kwenye mazingira pia kuna moram. Moram pia unakuta pia huu unakuwa kama vile kama kuna sekta mbalimbali unakuta ukiwa na matatizo labda tuseme kama ni kwenye kijiji pia unakuta tunatoa.
Tunatoa
taasisi,
Kuna taasisi mbalimbali tunatoa, hiyo ni misiki.
Tofali
Tukienda kwenye shule pia za sekondari tulichangia.
changia
Kwa hiyo ukiangalia kwamba kwa uwigo mpana kwamba kwa ajili ya hii kazi ukiangalia kwamba kwa kweli kuna vitu vingi vinanufaika kupitia hapa. Lingine pia ukija kuangalia matofali yanasababisha pia kingine tuseme ni ukiangalia kwa upande mwingine kwamba tunasababisha kuna kitu kinachoitwa uharibifu wa mazingira. Haya matofali ina maana yanauzwa kwa bei ya chini. Kwa hiyo ina maana mtu ambaye kima cha chini ana uwezo kutumia matofali.
akati miti,
Unaona? Na ni tofali ambalo lenye guarantee. Mtu anaweza akachukua ile tofali akaliweka hata miaka hata mitatu, minne, mitano, wakati anakusanya labda ila simenti leo kidogo hivi na hivi, na bado akija akilikuta bado
miaka 10
liko vile vile.
liko no expired. Umeona? Kuliko labda matofali mengine ambayo unakuta yanakuwa labda ni ambaye ni ya kuchoma au labda yale ya bloku ambayo unakuta ukilea kwa muda fulani likishapoteza ile nani yake limekwisha.
block,
Kwa hiyo ina maana kwamba limesaidia asilimia kubwa pia kuchangia uharibifu wa mazingira, kwa sababu ni kitu ambacho hakitumii kuni, hakitumii moto wala hakitumii chochote. Kwa hiyo sisi ndio maana kwamba tukiifanya hii kazi kuna manufaa mengi ambayo yanalopitia ili tofali. Kwa hiyo kwa nashauri serikali kwamba ijaribu kutusupport. Sisi tunachoangalia kuna vitu viwili. Cha kwanza ni ile njia pale ingechimbwa. Mimi na imani kwamba ile njia ikachimbwa kabisa, ile njia tu akachimba ambaye ikaingia ndani ya mgodi ule moro mko pale, nadhani tukiuza si kama kabisa ile hela inawekwa kwenye taratibu nzuri, hatukosi chini ya milioni 100 na kuendelea.
Ndio.
Hapo hapo serikali unakuta watanufaika kwa sababu kila lori la moram tunalipa tuseme tunalipa mapato kila lori moja 12,000. Ukija kila tofali tunalipa shilingi 10 kwenye mapato. Sasa angalia, je, distance ya moram ya lori zitakazotoka hapa ambazo sasa karibu 100,000, piga mara 12,000, ni shilingi ngapi serikali imeshaingizia kuanzia ngazi ya juu, ya katikati na mwisho. Kwa hiyo ndio maana hiyo nikasema kwamba tujaribu kwamba serikali mjaribu, kwa sababu nyinyi ni waandishi wa habari, mwajaribu kuwashawishi na waangalie, na tunashukuru nyinyi mmefika hapa, mmejionea wenyewe kwa macho, kwa sababu mimi na imani kwamba viongozi wetu wengi wanapita, lakini hapa wengi hawajui kwamba nini kinafanyika.
kwa macho.
Wengi walio wengi hapa hawajui. Asilimia kubwa tunashukuru kwamba kuna wageni wanatoka nje wanakuja wanaingia huku ndani, wakija hapa unakuta kweli wamefanya kama sehemu ambazo wao wakija za utalii.
tunafanya nao kazi.
Unaona? Kwa hiyo asilimia kubwa unakuta sisi wenyeji wengi ambao ni viongozi wetu hawaji kuja kuangalia nini kinachoendelea ndani ya haya mazingira yaliyokuwepo.
Ayo TV na millardayo.com imeweza kuingiza ndani ya mgodi huu wa volcano ambao unatoa moram pamoja na matofali. Unaweza kuwaona wazee, kina mama wakiwa wanafanya kazi hii. Hapa ndani hali ni shwari, maana kuna baridi. Huwezi kuamini kama sasa hivi ni saa 8 au ni mchana ambako huko nje ni jua kali na kuna joto. Hapa ndani kuna baridi. Changamoto wamezieleza, changamoto ni nyingi sana. Kwanza wanafanya kazi kwa kutumia nguvu kubwa sana, lakini pia barabara wamelia na serikali na wanaendelea kulia na wanaendelea kulia na viongozi, na wanasema kama itapatikana barabara, umeme na vifaa vya kuweza kukata miamba ambayo wanaipasua, mashine ya kuweza kukata matofali na kuchonga, kuna uwezekano wa kupata fedha nyingi sana. Zaidi ya bilioni 1 ipo hapa ndani, ni zaidi ya bilioni 1 ipo hapa ndani, na wanaweza wakatoa na ikasaidia kujenga mahospitali, vituo vya polisi, barabara, watalipa kodi serikalini na kutoa ajira kwa vijana. Mimi naitwa Saidi Mbegu kutoka Ayo TV. Behind the camera ni Jailan Kilonzo.